Haya mtazamaji, tunaendelea katika episodi ya 44. Karibu sana, burudani inaendelea mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo, nikukaribishe sana basi jumuika nami. Tamthilia hii inaitwa My Desire. Basi tunapoanza namna hii nikukumbushe tu mtazamaji, kila wakati unapoandika komenti yako usisahau kuandika jina lako pia. Kumbuka kuandika jina lako pale, niambie mimi fulani kutokea sehemu fulani. Hiyo itanisaidia sana mimi naposoma ujumbe wako, basi kujua ujumbe huo umetumwa na nani. Nimeona wengi wanaandika comment nzuri, lakini pia mnasahau sana kuandika majina. Na mara nyingi mimi huwa nachagua zaidi zile comment ambazo naona majina ya watu kwamba hii imeandikwa na mtu fulani. Yani sio kwamba napendelea mtu, hapana, ila huwa napenda nikikuta comment, yani mtu kaandika comment halafu pale kaandika mimi fulani wa sehemu fulani. Pale basi mimi huwa napenda zaidi kwa sababu inanisaidia zaidi kuelewa ni ujumbe uliotoka kwa nani. Basi katika yote mtazamaji, tukiwa tunaendelea ama kusonga mbele na tamthilia yetu ya My Desire, basi nikukaribishe sana. Hakikisha una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare. Lakini usisahau pia kusubscribe kwenye channel yetu mpya ambayo tumekuwekea link yake katika sehemu ya kuandika comment kwa hapo chini. Mtazamaji, karibu sana, tuendelee hapa na episode ya 44. Wakati muda unaondoka ondoka, yani kijioni jioni kile kinakuja sasa, akaja pale mwamba huyu anaitwa Mizu.
你来干嘛？
Kamuuliza, haya wewe unafanya nini hapa?
你跟珊珊谈的怎么？
Vipi, ushaongea na Shankai mwanangu?
唉，别提了。
Sihitaji kuongelea hicho.
如果你们谈话，
Lakini mwanangu, kuongea kunapunguza mawazo.
我看你就不会吃啊屎，吃干米酸菜。
Kwa nini usijaribishe?
哎，你不说没有人会把
Oya, hebu funga mdomo wako bwana, mimi sitaki kuongelea chochote. Ah, sasa mbona umeanza kukasirika?
女人脑袋不知道装什么，
Unajua huwezi kujua yule binti ana nini akilini mwake anachokiwaza.
说什么遇到我的表哥。
Wewe nani amekuuliza?
表哥，
Alafu anasema eti kuna mtu eti ni kazini yangu alienda kumtishia.
老大，你有听说我有什么表哥？
Mimi na wewe tangu tukiwa wadogo umeshawahi kusikia habari ya kazini yoyote kuhusiana na familia yetu?
阿四，大姐以前是不是提醒过这个？
Vipi labda dada yako amewahi kutaja mtu yoyote ambaye ni kazini yako?
有，一定有，提醒过这个人。
Labda yupo. Au wewe unaonaje? Labda yupo kweli. Kijana akashangaa sana.
玉嫂，
Wewe Yusao. Sasa unamtafuta yule bibi.
玉嫂，我有问题。
Kuna kitu nataka nikuulize.
你有问题啊？我是啊，我看你
Unataka kuniuliza nini? Umepatwa na tatizo kubwa ni?
什么？
Wewe naye unamaanisha nini umepatwa na tatizo kubwa?
都没有，
Unajuaga wewe unaga jambo eh?
小 女生都
Leo kama una jambo la kuniuliza utakuwa una kitu.
会跟我，
Umeshindwa kumwangalia mwanamke wako mpaka amekutoroka.
我真怀疑。
Unaanza kunifanya mimi naanza kuwa na shaka na wewe.
尿片的时候看到那个小棒槌是
Nilitarajia utanionyesha uwezo wako kumwangalia mwanamke ambaye ulitakiwa umtetee, umpambanie.
哇，
He, wewe mzee unajua kuhusiana na mapenzi wewe? Akasema, ah, wewe ulifikiria mimi sijui chochote. Akataka kumletea noma. Mizo akamzuia. Wewe naye unataka kupigana na mtu mzima?
我有一个表哥。
Eti sisi tuna binamu.
少爷，
He, wewe umejuaje kuhusiana na mambo ya binamu?
你的意思是说我真的有？
Kwamba unamaanisha ni ukweli? Akasema yeye ndio mtoto pekee wa mtoto wa dada yake mama yako.
好像还来过我们家呀。
Na aliwahi kuishi hapa.
那我怎么不知道有这号人？
Hasa mbona mimi sijui chochote?
这孩子啊，连我玉嫂都觉得可
Ila huyo mtoto, yani mpaka wakati mwingine unatia huruma eti.
离婚了
Inavyosemekana mama yake na baba yake waliachana.
啊，谁也不愿意带这个拖油瓶。
Sasa walionekana kama mtoto anakaa anapata shida, wakati fulani mama yako akamsaidia
他大概
玉嫂，你说她从国中就……
kidogo. He, Yusa, kumbe unajua vitu vingi sana. Umeishi hapa tangu sisi tukiwa tunasoma high school.
他的年龄跟你们差不多，
Na sasa hivi atakuwa na umri kama wa kwako.
这 是天壤之别。
Ingawa maisha ndivyo alivyo, wewe nyinyi ni matajiri, ni tofauti na yeye.
现在过。
Kwa hiyo hii taarifa alivyoipata akathibitisha kile ambacho aliambiwa mara ya mwisho na demu wake. Sasa imefika majira ya usiku, kuna mtu mmoja anamfuata binti nyuma nyuma. Sasa mtu huyu ni nani? Binti akashtukia. Kuja kuangalia ni yule jamaa. Kwanza alishtuka sana.
怎么样？
Sasa unashtuka nini?
跟着 我干嘛？
He, ni wewe tena, kwa nini unanifuata?
我也不知道哎。
Aya, wewe kwani hukunipiga wakati tumegombana mwanzoni?
好奇，我告诉你，我们的联谊只是一个错，
Unataka nini kwani? Sikiliza nikwambie. Inawezekana mimi na wewe tumekutana hapa kwa makosa. Tafadhali sana naomba unielewe.
是距离，
Unanisikia wewe? Akawa anaondoka.
是因为你跟道明寺的关系。
Au unanifanyia hivyo kwa sababu ya mahusiano yako wewe na Dao Mingxi?
一点关系都没有，所以你可以停止弄。
Mimi na Dao Mingshi hatuna mahusiano ya aina yoyote ile. Sasa akawa anataka kuingia ndani, analeta nini? Akamwambia sikiliza nikwambie.
那么不友善，
Najua kama leo nilikufanyia kitu hukufurahia.
我跟阿慈做比较，
Sikupenda tu kwa nini umenifananisha mimi na Dao Mingshi.
我的反应才会那么激烈，
Nimeamua kuja tu kukwambia hivi basi.
让你觉 得不愉快。
Samahani sana kwa kilichotokea. Binti akamfungia mlango, hataki mambo mengi. Sasa kumbe ni ukweli kabisa, yule ni kijana ambaye ni cousin wa Dao Mingshi. Unaona mambo hayo? Haya, binti akiwa katika ratiba zake ile jioni akasikia kengele mlangoni imeita. Basi anainuka haraka kwenda kuangalia ni nani huyo anayegonga kengele hiyo.
你到底要干嘛啦？
Yaani ni wewe tena umekuja kuita? Umekuja kugonga kengele? Haya, umeniletea nini? Kuna chakula nimekuletea hapa.
饿，想要吃宵夜，
Najua kwamba unachelewa kutoka kazini saa hizi, unaweza kaa huna kitu cha kupika au huna kitu cha kula.
你要吃吗？
Vipi? Unahitaji au? Nimesema sikuhitaji. Jamaa sasa amebanwa na mlango. Aliweka mkono pale.
你到底要？
Sasa wewe unataka nini? Angalia mpaka nimekubana na mlango.
还只想跟你借个厕所，哎，
Nilikuwa tunahitaji kama unaweza ukanistiri kidogo nikaenda uani.
借点药吧。
Inaonekana pia anahitaji mafuta, mkono wangu tayari umeshaugua hapa. Kijana mjanja alitumia ujanja mpaka akaingia ndani.
厕所在那里。我的泡面呢？
谢谢。你的泡面我已经拿去倒掉。
Asante. Unisamehe sana.
干嘛只吃泡面，虐待自己肚子？嗯？
Ungekula zile tambi ambazo nimekuletea. Sasa kwa nini unajisumbua bure kula vitu vya ajabu ajabu?
坐下来吃啊。
Hebu keti ule bwana.
你厕所也用完，药也擦。
Wewe si umeshajisaidia, si uondoke? Unasubiri nini tena hapa?
肚子真的很饿。
Basi ni wewe radhi, nakula kidogo alafu nitaondoka.
我真的吃完马上走。
Na kuahidi kweli nikishamaliza kula nitaondoka.
坐啊。
Keti basi.
阿志他现在还是住在那栋没什么人气的大房子里吗？
嗯。
Kwa hiyo wewe una mahusiano na Dao Mingshi yule ambaye anaishi kwenye lile bungalow?
今天下午为什么不去跟他打招呼啊？
Kwa nini leo mchana hukumsalimia sasa?
因为我讨厌他。
Kwa sababu unamdharau sana. Kwa nini sasa unamdharau?
讨厌就是讨厌。
Mimi sihitaji sababu yoyote ya kumdharau mtu.
其实我下午都看到了，
Kwanza niliona kila kitu mchana wa leo.
在 距离门不远的地方。
Nilikuwa karibu na ile sehemu, nilikuwa naangalia kila kitu.
阿慈还是像个小孩子一样，永远不会长大。
Dao Mingshi bado huwa ni mtu kama anayefanya vitu vyake kama mtoto bado.
什么 样小孩子？
Sihitaji uniambie tabia za Dao Mingshi.
难道你还不明白吗？
Ina maana bado hujaelewa
跟他在一起只是浪费彼此的时间而已。
kwamba nyinyi wawili ni kama mnapotezeana muda tu?
是 一个家世显赫的美丽女人，
Dao Mingshi lazima atatakiwa kuoa binti ambaye anatokea kwenye familia kama ya kifahari kama yake, sio binti kama wewe.
波的人。
你说够了没？
Lakini mbona umeshaongea vya kutosha?
差距有多大，我自己很清楚。
Najua kila kitu kuhusiana na Dao Mingshi tayari, na sihitaji unisaidie kuniambia chochote.
在骗我自己。
看来你还
Inaonekana kwamba wewe labda pengine sio mjinga kama nilivyofikiria, tayari unajua mahali pa kusimamia. Basi baada ya binti kuonesha msimamo, kijana akaona sasa kumbe binti hakika ni mkali kwelikweli, ukimletea tu topic za ajabu imekula kwako.
进到我们家，自己想那么清高呢？
Akamwambia sijui ni kwa nini basi unaamua kuwa na mtu wa design yake.
这从来就不是我想要的。
Akasema wala haikuwa lengo langu, Dao Mingshi na mimi ukweli ni kwamba tunaishi katika dunia tofauti kabisa, na hata kama ingekuwa ndotoni, basi naona hii ni ndoto ambayo isingekuwa ya kweli.
这个世界，就算是做梦，太可笑。没办法，现实就是。
Lakini ukweli ni mchungu siku zote.
不过，就算前方一片黑暗，
Haijalishi huko mbeleni ni nini ambacho kinakuja, tuna mengi mno ambayo tunajitahidi kuja kukabiliana nayo. Kijana alitafakari yale maneno bila shaka, Na yalimuingia akilini. Wakati mwingine kabinti haka kanaongea pointi nzito nzito sana. Mtazamaji, ngoma bado ni mbichi kabisa. Chuma kinaitwa My Desire na ndio kwanza tupo katika episode ya 44. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo Mr. Informer.
你们等很久了吗？
Jamani, mmenisubiri sana eh?
不好意思嘛。
Samanini sana nimechelewa. Hakuna shida Shaozi.
阿四，你问吧。
Mambo vipi?
你跟山去联谊，
Hebu niambie, wewe na Shankai kuna kijana ambaye mmekutana naye wa ajabu ajabu?
一个 很奇怪的人啊，
Ai, yani huyo kijana jinsi tulivyomuona mmefanana, yani tulivyomuona tu mmefanana sana.
有 点像，
Ila sijajua kwa nini mmefanana hivi.
起 来五官也蛮像。
Ila kila kitu chako wewe na yeye mmefanana sana.
那应 该就是他了。
Basi itakuwa ndio huyo kweli.
可是虽然看
Yani alinikumbusha hata, yani alinifanya nikukumbuke.
到我精心策划的联谊都不要，
Ingawa ndio waliotuharibia mood kabisa, maana yake vitu vyake na mambo yako yani vinafanana hivyo hivyo.
他 知 道的话，他怎么可能会来？可是你们干嘛一直问？
Kitendo cha jinsi sisi tulivyoanza kuulizana kwamba mbona anafanana na wewe, mchizi ikawa amekasirika.
是 的表事情，
Ndio sasa Shaozi anaambiwa na Mizuo kwamba huyo jamaa ni binamu yake na jamaa hapa,
你知道他有多过分吗？他居然拿一杯水从山上浇下去，
yani huwezi amini, alichukua glasi ya maji akamuogesha nayo Shankai.
可能是因为山爱多看他两眼吧，他就不爽啦。
Mimi nitajuaje sasa kwa nini alifanya hivyo? Labda umuulize Shankai, maana yake mimi ninavyojua Shankai alikataa tu asivute sigara pale. Basi jamaa akataka kuleta mambo.
小资，不好意思，下次再请你吃饭，我们先走了。
Basi baada ya jamaa kusikia vile, akaona sasa kumbe huyo mwamba anajikuta mjanja sana.
看的时候哈，
Akawa sasa ameshajipanga, anataka sana kukutana naye.
谁知道会看到你表哥？你又对他发那么大的脾气，
Sasa mwanangu, kwa kuwa ushajua kila kitu na kwamba sasa huyo ni kazini yako kweli.
断的感情。
Kwa hiyo sasa vipi mtaanzaje kuconnect?
喂，没错。
Inakuwaje Mizuo?
嗯，对啊，那条巷子走到底就是我家了。
Wewe tembea tu mpaka mwisho utaona mlango wa apartment yangu.
现在已经在。
He, umeshafika mlangoni?
哦，
Ah, sawa. Basi tayari mchizi alishajua kwamba hii si kwamba ni Mizuo.
门在。
Kuna uwezekano kwamba anayekuja sio mwingine bali ni Dao Mingshi. Kwa hiyo akapita mlango wa nyuma. Ameenda ameangalia, amechungulia.
修改现在呢？
Akamwambia sasa nitakuja siku nyingine basi. Kwa heri. Alishaelewa.
Hello，去吧，进去了。
Mambo. Basi haraka sana Dao Mingshi akaingia ndani. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe kazi ni kweli. Alishakuwa na hisia. Wewe ndio umefanya kwa shida gani?
是啊。
阿四有话想跟你说。
Dao Mingshi amekuja na kitu anataka kukuambia. Anataka kuambia. Binti akawa anasikilizia.
不用勉强了。
Wala usijilazimishe. Wewe sasa tu kama unahitaji kuongea nyamaza.
今天下午就是这样莫名其妙把我骂了一顿。
Mara nyingi unanifanyia kabisa tu mchana leo unanifanyia kabisa bila sababu.
下来就是要说你讨厌我，
Kama umekuja kuniambia kitu sema, kama huna kitu cha kuongea ondoka.
我哪有什么态
Sasa hasira.
遇到你表哥
Hivyo unafikiria utoto unajidanganya kila siku unataka kuongea na mimi. Huna furaha yoyote hata ukiniona huko tu. Una nini wewe?
小智因为我
Shaozi aliniambia kila kitu kuhusiana na huyo jamaa.
表哥的事，我已经问过玉嫂了。
Nimemuuliza kabisa sawa kuhusiana na hilo, akaniambia ni kweli kwamba ni binamu.
跟人家道歉，
Na kama anadanganya.
对不起了。
Lakini samahani kama nitakuwa nimekuzia sasa.
你们两位也真是名副其实的欢喜冤家。
Unajua wawili mnafanya sana watu wa mahusiano.
你真的不能怪阿四了。
Shankai ustahili kulaumu kijana wetu hapa Dao Mingshi.
阿四表哥刚在这儿。
Kwa hiyo hebu nikuulize, wanaye hapa?
是 他自己待了一下，
Anasema mwenyewe na amekuja hapa mpaka kugonga hodi ndo ameondoka.
都不想看到道明寺。
Inaonekana kama hataki Dao Mingshi amuone kabisa. Dao Mingshi akashtuka. Sasa hebu niambie mzee, utafanyaje?
没有嘞，这是什么意思？
Sasa kuna kitu cha kufanya hapo? Na kwa nini unaniuliza swali hilo hilo kila saa?
上的亲戚干嘛对我还？
Wewe unataka nifanye nini mimi?
啊，算了。
Basi ikiwa umeshajua kuwa kwamba una ndugu, mimi na imani hiyo si inatosha?
不行，免得他在我背后偷偷摸摸的。
Hakuna haja basi ya kuwa na shaka lolote kwa sababu ushajua kila kitu.
嗯，是光明的。
Jamani mimi nawashukuruni nyote kwa kuwepo hapa. Nina imani kila kitu sasa kimeeleweka. Akawa anataka waondoke. Lakini angalia huyo cousin maisha yake anayoishi. Kwanza anatembea bila viatu.
Niambie, ongea. Basi baada ya kusikiliza ile simu akasema naelewa. Hebu nipe muda kidogo. Umeelewa lakini nipe muda kidogo, najua cha kufanya. Sasa sijui alikuwa anaongea na nani kwenye simu. Ameomba apewe muda kidogo. Haya, wakati huo basi mtazamaji, kijana alikuwa ameshajipanga kweli kweli. Na nahisi kuna kitu ameplani kufanya.
这样造型实在太完美，
Nafikiri nikionekana hivi niko vizuri kabisa. Nikiweka na hii miwani, sasa nafikiri huyu ni
好不好看？
这种
Shaozi. Oya vipi? Kwani ni nini ambacho umepanga?
对啊，
Kwa nini umenunua vitu vya leather, kila kitu ni leather?
这样的打扮
Aise, kuna joto sana lakini inabidi leo nivae hivi.
这样跟
Wewe umechanganyikiwa nini?
好玩嘛。
Yaani kuna joto alafu unavaa mavitu ya leather, unamaanisha nini?
在板臭脸。
Hebu angalia ile pale. Kwani usingechukua ile pale?
他有人在我背后鬼鬼，
Wewe mjinga, umevaaje hivyo?
我一定要找到他。
Niko hapa namvizia huyu jamaa, lazima nimnase.
家离山太远，
Kwa hiyo sasa ukishakutana naye utamwambiaje?
这样说，
Ah, wewe tulia tu, mimi najua.
就是觉得他打着
Na una uhakika kweli utamuona?
要接近杉菜，让
Mimi nafikiri huyu jamaa ni mjanja, anataka kumuiba Shankai kwako.
是
Haya basi sasa imetosha.
好嘛，不说
Haya basi siongei tena na nyamaza.
最后一句话就好。
Lakini ungekuwaga unaniacha hata namalizia hata kauli yangu, nikisema kitu nimalizie kuongea. Sasa angalia kitu kinachotokea.
少说，
Unajua Yusao baada ya kumwambia Dao Mingshi kila kitu, inaonekana amemshtua sana.
他可能对他
Sio kitu alichokitarajia kabisa.
狠啊。
Hivi kumbe,
你的意思是说，他看不惯他跟阿四明明是亲，
kwa hiyo ina maana umeelewaje? Yani ni kwamba jamaa hayuko tayari kukubaliana na ukweli kwamba ana ndugu au?
说不定只是一点巧合吧。
Inawezekana ni kitu cha namna hiyo. Haya, wakati yote akiwa yanaendelea mtazamaji, unaweza kuona
嗨，
amekuja sasa jamaa huyu hana viatu.
我来拿鞋。
哦，我进去帮你拿出来，等一下。
Akadai kwamba amesahau viatu vyake hapa. Binti akamwambia basi ngoja nikakuchukulie. Haya, basi ngoja tuone anataka kufanya kitu gani. Kwanza ajabu ni kwamba anatembea peku mjini, anatembea bila viatu. Lakini ni sehemu ambayo aliacha viatu jana yake wakati aliposikia basi Dao Mingshi pamoja na Mizuo wanakuja kwa binti hapo Shankai.
是吗？可是我不想，
Kwa hiyo hebu niambie ilikuwaje jana?
你们不是，
Wewe kwa nini uliondoka wakati ndugu yako alikuwa anakuja? Kwa nini hukukaa ili muonane?
而且我也不想让他们以为我刻意要扒。
Mimi nimeshakwambia sitaki anione, si basi?
说不定人家，
Lakini kwa nini useme hivyo? Nyinyi ndugu, si mnatakiwa mkukutane?
能讲什么呢？
Wewe unafikiri hata nikikutana naye nitamwambia nini?
高中的大少爷，
Hata kama kungekuwa kuna kitu chochote tungeongea, yani tungeongea kitu gani?
我也有认识到我们家里面人很好的，像庄姐跟玉嫂，他们人就很好啊。
Lakini angalau tu hata ungeonekana ingetosha.
人家的人我都没兴趣，
Mimi sihitaji kuonana na Dao Mingshi.
所以
Kwanza familia yake tu yenyewe sihitaji kukaa huko, yani wala sitaki kuonana nao.
我走了。
Haina shida basi mimi nasema. Yaani ukimwangalia huyu jamaa utafikiria ni Dao Mingshi kabisa. Nywele, kila kitu, urefu wake, wanafanana kweli na ni ndugu.
我有东西送
Akamwambia lakini pia kuna kitu kwa ajili yako nimekuletea. Binti akasogea. Hili lilikuwa ni ua.
你，不觉得它很像灯笼吗？
Akamwambia unaonaje? Limefanana na nini?
你上次不是说
Akamwambia wewe si unapenda lantern, unapenda kuwasha taa, kuandika unayoyapenda, halafu uone taa ikienda angani. Wewe unaonaje ili ua limekaa kama nini? Hasa ni vitu vidogo vidogo, lakini binti akaanza kuenjoy.
要带我走，
Ni kweli eti imekaa kama lantern, ni ukweli kabisa. Akimcheki jamaa jinsi alivyo, anakuwa kama amemuona Dao Mingshi. Hata tembea yake tu, jamaa anatembea ni kama amechoka choka kama Dao Mingshi hivyo hivyo. Akamwambia lakini sasa hivi ni kwa nini umeamua kunipa ili ua? Jamaa akamsogelea akamwambia kwani kuna shida?
就是这个啊。
Akamwambia una maana kwamba, hebu uliza tu unachotaka
怎么这么问？
坦白说，我从头到尾都不太喜欢你这个人。
kuuliza. Unajua mimi tangu mwanzo sijawahi kukupenda tu.
可是你这样子，
Lakini matendo yako ndiyo yanayonifanya nakuwa najisikia kama vile. Binti akaanza kujishaua yeye mwenyewe.
你上次告
Akamwambia kwa kuwa umeniambia siku ile kwamba wewe ni mtu ambaye kuna vitu unatamani kuvisema kama ndoto yako, unatamani vitokee, uwashe taa kwenye giza ziende juu, lantern hizo. Nilikuwa nikilikumbuka hilo kila wakati.
前一片黑暗，
Lakini pia mimi nilipokuona mara ya kwanza nilikupenda. Natumai kwamba basi utanielewa kwa hilo.
你给我一点点鼓励的话，
Au unatakaje? Kuna kitu kingine unahitaji kwenye maisha yako?
Sasa binti anakuwa anajisikia kama anaambiwa vile vitu na Dao Mingxi. Akamwambia usubiri kidogo, usiondoke kwanza. Nisubirie hapo hapo. Binti akakimbia kwanza ndani. Sasa sijui alitaka kwenda kumpa kitu gani. Lakini huyu jamaa ni mjanja. Unaweza kukuta binti anataka kupiga simu kwa Dao Mingxi. Ngoja tuone nia yake hasa kumwambia asubiri pale ni nini. Kidogo akawa ametoka ameshika kitu kama diary, sio diary. Kafika mpaka pale akamwambia hii ni kwa ajili yako. Na yeye akamuuliza hiki ni kitu gani?
这个东西到了晚上会有一个很特别的效果。
Mimi siwezi kukueleza vizuri, lakini hii ni zawadi kwa ajili yako.
你那片黑暗。
Na nina imani itakusaidia wewe kwa kukupa nuru kwenye giza, itakufanya ujisikie mtu mwenye bahati. Basi baada ya kumkabidhi akaondoka zake. Ni binti moja freshi sana. Yaani kama ni urafiki tu, kutengeneza urafiki naye, basi utaenjoy sana kuwa na rafiki kama yeye. Umeweza kuona jinsi ambavyo ni mtu ambaye hana baya lolote na mtu yoyote. Haya, wakati huo basi tunaona upande huu mtazamaji, kijana hana furaha hata kidogo. Bado ana mawazo mengi sana. Anajaribu kila wakati anachomoka vipi katika hali aliyokuwa nayo, lakini bado fikra zake zimegubikwa na mambo mazito mengi sana yanamkabili. Kwa hiyo bado hajui anachomoka vipi hapo alipo. Leo basi akiwa amekaa hapa, akaanza kujiuliza, okay, kwa hiyo hii inasaidia kuzuia mwanga mkali.
光明。
Akavaa. Ni aina fulani ya miwani ambayo kama kuna mwanga mkali sana basi itakusaidia kuumaliza au kuupunguza ule mwanga ili kusudi usiweze kukuumiza machoni. Basi yuko pale anakunywa tu peke yake. Punga upepo anakunywa peke yake. Ndio maisha ambayo amekuwa akiishi mara kwa mara. Maisha ya kukaa peke yake peke yake. Ndio maana hata sasa alipojua kuwa ana ndugu, hii kidogo imemchanganya akili. Sasa tunaona Shaozi naye ameanza kuvaa kitofauti fulani. Akaanza kusema leo kuna hali ya hewa nzito. Anazunguka zunguka. Sasa kuna binti jamaa mmoja akamuona, huyu ni Chingha. He, wewe si ulikuwaga ni ex wa Dao Mingxi wewe?
我的
Wewe, nani amekupa ruksa kunisemesha hapa?
出 来干嘛？
Kwani mpaka nipewe ruksa? Si nimekusalimia.
像什么？
Kwani hujaniona nimevaa hivi sijabadilika kwani? Unaona nafananaje? Chingha akamwambia, yani uko kama boya boya fulani
侦探吗？
啊，
hivi.
我拍
Yani jinsi ulivyovaa na hiyo kofia uko kichwani, unakuwa kama askari
像侦探一样出来，
很重要的事情哦。
vile. Wewe mwenzako mimi niko kwenye kazi maalumu hapa.
像这是
Sasa ndo maana umevaa kama askari. Kuna mission maalum na ibidi niifanye.
是一个很神秘的
Umeona kuna vitu vingi inabidi nikomae navyo.
人，过生日道明。
Sasa kitu kinachoogopesha zaidi, Dao Mingxi yule kazini yake.
这表什么道？
Dao Mingxi ana kazi.
这个道明社表哥，
Ha, kumbe hawa kina Wazi Lei sio kazini yake.
看他是不是？
你要 找真心
Sikiliza nikwambie, mimi sijui chochote, hata sijui mambo yake private.
当然我要自己查了。
Sasa mbona kama vile unanibishia bishia wakati nakupa ukweli?
这样。
Ah, kumbe ndo maana umevaa hivi.
可以啊。
Lakini sasa kwa nini umevaa hivyo alafu kwambia sikia usiongee sana.
装，哎，我刚好试试看好了。
Mimi pia nimebeba kuna wigi nimeleta. Kwambia sikia, chukua hii. Unaonaje hii?
哎呀，
He, mbona ile wigi linatoa harufu namna hiyo? Sasa anataka Chingha avae lile wigi.
嘛，
Sasa wakiwa wanabishana bishana na kuvutana hapo, akapita Semeni. Mita ile ile akawa amepita Semeni. Kwa binti akawa amemkimbilia Semeni.
好巧，你记得
Wakati amemkimbilia basi wakaanza kuongea. Oya vipi, mambo vipi? Unanikumbuka mimi? Wewe si ndo yule ambaye basi walipokumbushana pale binti akakumbuka.
金勇那个男
Haya, sasa hebu nikuulize, unajua ni wapi yule sasa, unajua huyu ni huyu ambaye unaongea naye hapo ni moja kati ya yule kijana ambaye alienda pamoja na kazini yake Dao Mingxi mara ya mwisho. Sasa ndo anamuuliza vipi yule mshikaji wako uliyekuja naye, hivi yuko wapi? Je, mlivyokuja si mnafahamiana? Akasema mimi hapana, yule si mtu ambaye namjua, lakini naweza nikakusaidia kumpata. Kama vipi, nipe pesa kidogo tu afu mimi nitakusaidia kumpata.
有更。
Kwa hiyo ina maana wewe sio rafiki yake? Akasema mimi sio rafiki yangu yule mtu, hata sijawahi kumuona, ndo kwanza ile siku ile tumekutana kwa mara ya kwanza. Haya, kwa Irini na imani tumeshaelewana, tutaonana siku nyingine. Haya mtazamaji, ndio tumeikamilisha namna hiyo basi episode ya 44. Tutakutana katika episode ya 45. Asante sana kwa wakati wako kwa kuitazama My Desire. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Episode ya 45 inafuata.